Moja kwa moja tuna maswali ya hapa kwa papo. Swali la kwanza ni kwamba je, kipindi hiki ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi au wananchi kiujumla, je, katika swala la wabunge na madiwani mko tayari kuondoka na nani kati ya vijana au wazee? Twende kwenye comment. Ya, kinachoshangaza ni kwamba vijana wanataka vijana wenzao. Kinachoshangaza tena, wazee wanataka wazee wenzao, lakini chama ni kimoja. Mimi na swali moja, ni nani atakayemchagua mwenzake na ni nani atakayeshindwa kumchagua mwenzake? Kwa sababu kila mtu anahitaji madaraka. Kijana anataka madaraka na mzee anataka madaraka. So swali liko hivi, kwa mtazamo wenu wananchi, mnaoneje? Kwa mtazamo wenu wananchi, mnaoneje sasa hivi mkabadilisha mfumo fulani hivi mkatia kura kwa vijana? Ni swali tu nimeuliza. Mnaoneje kubadilisha ladha fulani hivi? Kwa nini msipime wa vijana kura zote ziende kwa vijana? Imesadikika kwamba wazee kidogo umri umeenda, tuongee na kweli, umri umeenda. Tukisema tukae kwenye mstari, wazee na vijana watupe lefa awepo, lefa awepo, wapulize kipenga. Mtu wa kwanza kukimbia na kuwahi kwenda kufikia malengo na kurudi, atakayekuwa mtu wa kwanza ni kijana. Kwa nini? Wewe kijana, nguvu ya taifa. Guys, kitu ambacho hamkijui ni kwamba umoja wa vijana, hata wazee hawa mnaowaona ni wazee wamepitia umoja wa vijana. So umoja ni nguvu. Yaani kila kitu mnachokijua, umoja ni nini? Ni nguvu. Umoja ni nini? Ni nguvu. So mnaoneje wananchi mkienda kutia, mkikuta tu mgombea ni kijana, kwa nini msipite naye? Kwa nini yupo kakangu hapo Makonda? Kijana, kijana bado. Piteni na Makonda. Binafsi wa Tanzania, wananchi kiujumla, na baraza kumwombea kakangu Christian Paul Makonda kura 20, 25 mpaka 30, akaongoza katika kazi yake tunaijua. Amekuwa sekta nyingi akiwa kiongozi, na katika sekta nyingi hajaituferisha. Kuna huyu mchekeshaji huyu anaitwa Baba Levo, anaitwa Baba Levo Kigoma huko, hebu ondokeni naye, ni mtu yuko safi, siku moja mtamkumbuka. Lakini baba la baba anaitwa Christian Paul Makonda. Tukiachilia hilo, ni kwamba wazee binafsi, njoni tupime kwa vijana, si ni vijana. Kwa nini kipindi hiki tusiwe na ulimwengu wa vijana, viongozi vijana? Kila sehemu tunakwenda tunakuta wazee, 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 wazee. Jamani, kwamba vijana, ndio maana vijana wako mitaani wengi hawana pa kuegemea, kwa sababu wazee wengi wako madarakani, vijana wengi wako mtaani. Ili tuliangalie sana. Vijana mkeni, mimi nikikuta wewe ni kijana umetia nia, mimi nakuja na kupigia tiki tu. Pap. Alafu pia kwa niaba ya Watanzania au nchi yetu kiujumla, twendeni tukaamke na vijana, tuwapigie kura vijana wenzetu. Twendeni kwa vijana tukapigie vijana kura vijana wenzetu, sababu vijana hatuwezi kutupana, lazima tutabebana vijana. Mimi najua, I know. Yeah, I know. Seriously. Ukikuta kijana ametia nia, ni kijana mwenzio, acha chuki. Acha wivu. Wivu ni kidonda, afu wivu ni umaskini. Nenda kamchague kijana mwenzako. Nenda kamchague kijana mwenzako. Kijana yoyote anapokuja kukuomba kura, hajakosea, nenda kamsupport. Kuna siku na wewe utahitaji kuwa kiongozi. So tunasapotiana kupitia hili, linakuja lingine. Ndugu zangu wote mliotia nia, wagombea wote mliotokea umoja wa vijana, Mungu awasaidie sana mfanikiwe. Tunataka tubadilishe system ya wazee kidogo, kasi ipungue.
Tunataka kasi ya vijana sasa hivi iongezeke. CCM oye! Kwa hiyo ni hilo, vijana kwanza. Yaani kipindi hiki hatucheze, vijana msikubali kushindwa. Na wakina mama, wakina dada, hata kama nyinyi ni wazee wetu, ukiona kijana ametia nia, nenda kamchague. Lakini kaangalie sifa alizonazo. Kama ana uthubutu kwa wananchi, ana uthubutu kwa chama chetu, ana uthubutu kwa nchi yetu, nenda kamsapoti, wewe nenda kamchague. Vijana wanaostahili, wanajitambua, wanajiheshimu, tukashike mkono, tusiwatupe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sitaacha mimi kuongea, mtakuwa mnaniona hivi hivi. Mimi sitoacha kuongea kamwe. Mimi nataka vijana tuamke, yaani vijana na sisi tuwe na nguvu. Tunataka viongozi wengi watokane na umoja wa vijana, watokane na umoja wa vijana. Hata wazee mnaowaona wamezeka walitokea huku kwetu, walisapotiana wakawa viongozi, ndio maana wamekuwa juu. Sasa wangewekana wazee kwa wazee, sasa vijana wangetoka wapi? Sasa kipindi hiki ndo kipindi cha vijana kuwanyosha, kuwashikisha adabu wazee. Kuwashikisha adabu kivipi? Yaani tu sisi ili wajue kabisa kizazi kile cha wamekalili vijana hawapo CCM, vijana wapo wengi sana. Vijana wapo CCM wengi, ila hawamekosa support. Ila kipindi hiki support ipo. As long as mama yetu kipenzi yuko pale, hilo limeisha. Tunaomba kabisa guys, ndugu zangu, wakina dada, kaka zangu, mama zangu, baba zangu, bibi zangu, babu zangu, tunaomba kura zenu. Niwaombee wote vijana wenzangu. Nichukue kwa niaba ya Watanzania kiujumla, naombeni nendeni mkawasapoti vijana. Vijana wengi mtaani wamekosa support. Sasa twendeni tukashike support vijana. Unajua kijana akipita akiwa kiongozi ataweka vijana wenzake madarakani. Wazee wanawekana wazee kwa wazee madarakani. Na sisi vijana tuamke, tunapopata fursa tusichezee. Twendeni tukasimamishe vijana nguvu kazi madarakani 25 hadi 30. Tunataka tupate mabadiliko makubwa. Tunataka tuone vijana ndio wametawala madarakani. Hataki kwenda, unaenda ofisi unakuta mzee. Unaenda ofisi unakuta mzee. Hata vijana sasa nini maana ya kuwa na vijana? Mnataka tu vijana waendelee kuwa wafanya biashara tu? Hilo haliwezekani. Hilo haliwezekani. So vijana tuamke, tusikubali swala la kubebwa na wazee. Wazee siku hizi tunawashukuru, ni wazee wetu, lakini muda mwingine wazee mpumzike, mmechoka. Kuchoka kivipi? Umri umeenda. Mapambano ya waachieni vijana na vijana wapambane. Nyinyi mtakuwa mnatoa maelekezo tu kwa vijana, vijana wanafanya kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mitano tena kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mitano tena kwa mbunge wetu Christian Paul Makonda na wabunge wote mnaosubiri, mitano tena, na madiwani pia mitano tena. Yeyote anayestahili kuwa kiongozi, kapigeni tiki ya kijani. Umeona kijani iko hapa, nenda kapige tiki ya kijani, usihangaike tu, ila nenda kaangalia vijana wenzio, hebu washike vijana mikono. Katika gweni vijana, simameni, msishawishike na rushwa hizi. Unajisikiaje unauza utu wako kwa shilingi 5,000? Yaani kila mwaka umeuza utu wako kwa shilingi 1,000. Mtu amekuonga tu 5,000. Yaani jinsi alivyokudharau, amekupa 5,000 ukampigia kura. Yaani kakupigia hesabu kila mwaka akakupa 1,000. Hebu tuamke, tusikubali hili. Tusikubali mtu ambaye hastahili kwenda na sisi abaki nyumbani kwake. Thank you so much guys, eh? Thank you so much. Mtakuwa mnapata vipindi vingi hapa Boychido TV. Thank you.